Will be having sex. I'm not married, I'm not in a relationship, so definitely I will be having sex.
Huyo aliyeniacha.
Definitely I will be having sex. I'm not gonna have any. No, the downside to it is I really love kids. And if I meet somebody special later in
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you guys for always coming back to watch my videos, for always buying data to watch me. I don't take it for granted. My name is Rebecca Kamau and this is my YouTube channel. So in case it's your very first time here, make sure you subscribe, like the video, leave a comment, share the video to many people as you can, hit the notification bell so that anytime I upload, you'll be notified on time. And don't forget to subscribe. Okay, I have a new channel by the name Peter's Family. Go there, check it out, and support, subscribe, road to 1K there. And mseme mmetumwa na Rebecca Kamau, okay? Okay. Down to the video of today. So Oga Obinna already confirmed that he is not in a relationship, he is not married to anyone. And so he said of having a vasectomy. Before that, they have been talking with the kids. He have been talking with the kids about him having another relationship, and they were like, no dad, we don't want anybody around you, we don't want anyone, we don't want you to get married to anyone. And so hiyo issue imekuwa ikienea sana kwa mtandao. And so Oga Obinna akaweza kuambia wachague, wamwambie maexes wenye amekuwa na wao. Hey, they counted, they counted, they counted, they were like 5 exes. And so Laura, hako katoto kake kadogo, aliweza kutoka na a conversation yenye alikuwa anaongelelea ex wake wa mwisho. And so akaweza kusema that that ex wa Oga Obinna wa baba yao alikuwa amemgift sweater, na later on akaweza kuja kuichukua. The girl was so emotional on that because kama kawaida, watoto ukiwapea kitu wanapendaga kukaa nayo. So the moment umeichukua unaua roho ya huyo mtoto. So Oga Obinna talked on having a vasectomy. For those who don't know, vasectomy means kutolewa nguvu za uzazi.
Alafu vasectomy would be also a good idea. By the way, I'm thinking about it.
So this was what I was talking about. Vasectomy, nilikuwa nawaelezea meaning ya vasectomy kama venye mmesikia akisema hapo. So vasectomy ina applyiwa na wanaume, sio wanawake, okay? Hiyo ni ya wanaume, na unaweza unaenda kwa daktari na specialist, si daktari tu hivyo hivyo, okay? Ni specialist, na hiyo vasectomy ina deal na kung'olewa nguvu za kiume ndo usiweze kuzaa tena. So he explained that amekuwa na relationship mingi sana na wanawake wengi wamekuwa wakimtumia, wengine they come with a purpose and most of them wanataka kuzaa na yeye and then ndo wapate mali za Oga Obinna, sawa sawa. And so amewatambua na amesema ya kwamba instead ya mtu akujaye anajifunganisha na yeye juu amepata mimba or something na sijui amepata mtoto na yeye, ati ndo ampokonye mali zake zenye ametafuta kwa nguvu mingi. So aliamua ya kwamba anaweza fikiria of undergoing vasectomy. And Kama kawaida, as you know, Oga Obinna ni yule mtu mwenye hata mtu akikuja kwa life yake, he is there to help, he is there to raise you, he is there to support you on whatever you do. Kama venye tumeona amesupport Demu wa Facebook hadi akajisimamisha, and also tunamuona bado hata after Demu wa Facebook ametoka kwa ile channel yake ya weekly show yenye walikuwa na host pamoja, and after kwenda kuendelea kwa channel yake akaanzisha umbea kwa channel yake, bado alisema atamsupport. And so watu wamekuwa wakisema ya kwamba Oga Obinna, hata si wenyewe tunajua Oga Obinna anakuwaga yule mtu, yule msee wa kuhelp and anasahau. And so watu wanachukuliaga hiyo kama wanataka kumtumia. Yes, watu wenye amekuwa na wao kwa life yake in a relationship wamekuwa wa kumtumia. Although ametoka na watoto, yes, but hao watu wamekuwa wakimtumia vibaya, and so ndo maana akaamua and undergo that vasectomy because mtu anajifunganisha na watoto, okay? Sasa si unasikia hata ako katoto kake Laura kanasema ya kwamba ati huyo last ex alimgift sweater na akaichukua. So drop your honest opinion on that.